Sana mpendwa mtangazaji, kwamba kama ulivyosema ni kwamba timu yetu tunamshukuru Mungu tumefika salama na timu iko vizuri kabisa, na tunaiheshimu Simba, lakini hatuihofii kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo tukitaka tustaki tutapambana nayo. Kwa hiyo pamoja na ubora wao, na wao ni timu wana mapungufu yao tumeshayaona. Kwa hiyo tutawalazimisha watengeneze mapungufu zaidi. Tunaahidi mchezo wa kesho tumekuja kutafuta pointi tatu muhimu sana kwetu sisi kwa sababu tuko chini kabisa. Asante sana. Tunamshukuru Mungu pia tulipata majeraha madogo, lakini wote wachezaji wetu tunawategemea wako vizuri kabisa na wana morali na mechi hii, wakitarajia ichezwe hata hivi punde. Wako vizuri kabisa.
Sawa. Geita wanatamani mechi ichezwe hata hivi sasa baada ya kumaliza hii press. Karibuni kwa maswali wanahabari. Tafadhali sogea hapa karibu.
Asante sana. Swali lako zuri. Timu ya Simba lazima tukubali, lazima tuiheshimu. Hatuwezi kukurupuka tu kuishambulia tu. Tutashambulia na kuzuia. Narudia tena, tutashambulia na kuzuia. Hatuwezi kushambulia tu. Kushambulia na kuzuia ni mifumo pia. Asante sana.
Asante mwalimu. Na swali la pili. Swali la pili kwa kocha.
Narudia tena kusema tunawaheshimu Simba kwa performance yao ya mechi hizi mbili. Kwa hiyo na sisi mipango mikakati yetu ni kutaka kuvuruga performance yao kwetu sisi. Tunaheshimu performance yao iko juu, lakini na sisi pia performance yetu itakuwa juu kulingana na wapinzani wetu tunaocheza nao.
Swali la tatu na la mwisho.
Asante sana. Huu mchezo wa mpira unachezwa na wachezaji wote. Hatuwezi kuacha kucheza tukaenda wote kwa Bernard Morrison. Tumekwisha fanya tafiti zetu ni nani anamsababisha Morrison awe nyota. Kwa hiyo tutamzuia yule. Asante sana.
Asante mwalimu. Na sasa mtazamaji ambaye pia ni shabiki wa Geita Gold anatamani kusikia kutoka kwako. Zungumza naye.
Shabiki?
Shabiki, yes.
Ni kwamba kesho tuna mchezo muhimu sana, mchezo wa mabingwa watetezi. Tunauheshimu sana mchezo huo, lakini hatuwahofii kwa sababu ni sehemu ya mchezo wetu wa mpira. Lazima tutakutana sote. Kwa hiyo tunaamini mipango mikakati yetu tuliyofanya ikienda jinsi tulivyojipanga tunapata matokeo kesho. Kwa hiyo wewe kama mshabiki wetu njoo kifua mbele, usio na wasiwasi wowote. Sisi kesho tuna mipango ya kuchukua pointi tatu muhimu sana kwetu sisi. Asante sana.
Asante sana mwalimu. Na sasa mkaribishe Captain Geoffrey Manyasi ili na yeye azungumze kwa upande wa wachezaji.
Asante sana.
Geoffrey, umekuja kuwakilisha wachezaji wenzio katika kuelezea vile ambavyo mmejiandaa kwenda kuwavaa Simba Sports Club hapo kesho. Kwanza kabisa kwa kifupi, waeleze wanahabari namna ambavyo mmejiandaa, lakini pia usiache kuwaeleza wale washabiki wa Geita Gold kile ambacho watarajie kukiona kwenye mchezo huu wa kesho. Karibu sana.
Asante. Jambo la kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa sababu ametufanya tuwe salama mpaka muda huu. Sisi kama wachezaji tuko salama na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuikabili hiyo mechi ya kesho dhidi ya Simba. Maandalizi yetu yalikuwa mazuri na programu yetu ya mwisho ambayo tumeweza kuifanya imeenda vizuri na wachezaji wote wako salama na wana morali ya kutosha kuelekea katika mechi hiyo. Hivyo mashabiki wetu wa Geita wawe na imani na sisi kwamba tutaenda kupata matokeo mazuri katika mechi ya kesho.
Asante sana Captain. Na sasa ni wakati wa wanahabari kuuliza yale ambayo mnadhani Captain hajaeleza. Karibuni sana na tafadhali sogea hapa ili sauti yako iweze kusikika vema.
Asante. Binafsi sisi kama wachezaji hatuhofii kwamba hii ni tunaenda kucheza na timu kubwa ambayo nayo inahitaji point. Sisi wenyewe pia tunahitaji point. Hivyo hatuna pressure kwa sababu tunachukulia ni mechi kama zingine ambazo tumeweza kucheza. Kwa sababu mechi zingine ambazo tulikuwa tunatuhitaji tuweze kupata pointi tatu. Hivyo hata mechi ya kesho dhidi ya Simba inatuhitaji tuweze kupata pointi tatu ambao itatusogeza kutoka katika nafasi ambayo tupo na kwenda katika nafasi nyingine. Hivyo haitupi pressure si kwetu kwa sababu tunachukulia ni sehemu ya mpira na ni sehemu ya mechi kama zingine ambazo tulikuwa tunacheza.
Asante Captain. Swali la pili. Swali la pili tafadhali. Hili ni swali la kocha moja kwa moja na tulimalizana na kocha, lakini si vibaya. Kocha, unaweza ukazungumzia hilo.
Asante sana. Huu mchezo wa mpira unachezwa na wachezaji wote, 10 ndani, mmoja goalkeeper. Kwa hiyo atakayekuwa kwenye nafasi yote atafunga. George ndio tunamtegemea striker wetu, lakini katika ufungaji wengi wanaingia kwenye penalty box. Kwa hiyo atakapata nafasi ya kufunga atafunga tu. Asante.
Sawa, swali kwa captain. Swali kwa captain kabla hatujawakaribisha Simba Sports Club. Yamemalizika. Yes, tunawatakia mchezo mwema.
Asante.
Asanteni sana.
Haya.
Oh, in! Wow.